94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.
Yeah, ebana, usiponiona leo kama jana, basi kesho nikumbushe. Inawezekana kabisa kwamba hii line ikawa ni line kubwa sana kwa Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB, kutoka Wasafi Classic Baby. Ebana, tarehe 24 usiku wa Jumamosi ilikuwa siku nzuri sana kwa WCB Usafini pale, lakini ilikuwa siku nzuri pia kwa Tanzania nzima, lakini kikubwa ilikuwa siku nzuri pia kwa Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu Rayvanny alitangazwa kama mshindi kutoka kwenye tuzo za BET, nazungumzia Black Entertainment Television, katika category ya Viewers Choice, na ni moja kati ya watu ambao walijishindia tuzo kama jinsi ambavyo wasanii wengine kama Yvonne Chakachaka na wakina Wizkid kama walivyoshinda tuzo. Kwa mara ya kwanza Rayvanny Vanny Boy ameweza kuiwakilisha nchi Tanzania kwa kuweza kuirudisha tuzo ya BET, tuzo kubwa kabisa kimataifa, kuirudisha Bongo Tanzania. Watu wengi walimsapoti, wasanii wengi walimposti, na hii ni kuonyesha kabisa kwamba tunapowania tuzo za international, manake wote tunakuwa kitu kimoja. Niliona Jokate alimposti, Wema Sepetu alimposti, Elizabeth Michael AK Lulu alimposti, wakina Shetta, Harmonize, Richard Mavoko, wakina Mkude Simba, wakina Idris Sultan. Kwa hiyo kama wadau wengi na wasanii wengi waliweza kumposti Rayvanny Vanny Boy. Lakini CEO na bosi wa Wasafi Classic, namzungumzia Diamond Platnumz, alitumia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti mara nyingi, na ile ni kuonyesha kabisa kwamba ni jinsi gani ameweza kufurahi na tuzo ya Rayvanny. Ikumbuke kwamba yeye ameshawania zaidi ya mara mbili, lakini kura zikutosha. Kwa hiyo kushinda kijana wake, msanii wake, ilikuwa kama ni faraja kwake, na yale maumivu yote ya zamani kuweza kuyafuta na kuweza kukumbuka juu ya ushindi tu. Lakini kikubwa aliweza kushare moment fulani hivi na wananchi kwa jinsi ambavyo alikutana na Rayvanny, kwa sababu kuna siku ilikuwa tarehe 9 Mei mwaka 2015, Diamond Platnumz alitumia ukurasa wake wa Instagram kwa kumpost Rayvanny na kuandika caption moja nzuri sana kwamba inawezekana kabisa Rayvanny kuna siku atakuja kuiwakilisha dunia kwa sababu ana kipaji kikubwa sana, na kipindi hicho alikuwa bado hajamsaini na Diamond alikuwa hana record label. Kwa hiyo kwa hili naweza nikasema Diamond Platnumz alikuwa kama nabii ambaye alitabiri mafanikio ya Rayvanny. Sasa basi, alipomshika mkono akamsaidia, akamsaini na Rayvanny akatoka. Ile tuzo ni ya Watanzania sawa, ni Afrika Mashariki sawa, lakini aliyeshinda ni Rayvanny. Mwenye maamuzi na ile tuzo ni Rayvanny, kwa sababu Rayvanny ndo mwenye maamuzi. Basi akatumia nayo ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti video na kumdediketia mtu mwingine kabisa ile tuzo, na mtu special kabisa kwa ajili ya mafanikio yake.
Yo guys, we did it. Thanks everybody who voted for me. My brother Diamond Platnumz, I know you're waiting for this one. This is all mine, bro. This is yours because you sacrificed yourself for me, and you're my brother, man. This one is for you. Thanks to all BET Award. This means a lot to me. Peace out.
Anasema tenda wema nenda zako, lakini kuna wema mwingine ukitenda kabla hujaondoka, basi matunda yake unayapata hapo hapo. Siku Diamond anamshika mkono Rayvanny akujua kwamba atalipwa nini, lakini leo imekuwa faraja kubwa kwake kwa sababu Rayvanny amededicate tuzo kwa ajili yake. Naamini kabisa tuna kila sababu ya kuwasaidia vijana ili mwisho wa siku wote tuweze kufika sehemu inayostahili. Naitwa BYNOMUSIC, unaweza kuniita Byno Music, na hii ni Capital S Capital U AK Sibuka Updates. I'm out.
94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.